Ndiye anayenisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yote. Ndiye aniokoaye katika kutoka kifo na kunijalia rehema na fadhili zake. Ndiye anayeridhisha mema maisha yangu yote, hata nabaki kijana mwenye nguvu kama tai.
Haleluya.
Amen.
Mungu yeye ndiye anakuponya. Mungu yeye ndiye anakulisha.
Oh, yes.
Mungu yeye ndiye anakulinda. Yeye ndiye anakuokoa katika hatari zote. Yeye ndiye anaongoza hatua zako. Oh, haleluya.
Amen.
Wakati umelala, hata wakati unatembea, Mungu huwa anaandamana pamoja nawe.
Oh, yes.
Yeye huwa anakulinda.
Oh, yes.
Yeye huwa anakuwaza mawazo mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ndio uaminifu wa Mwenyezi Mungu.
Oh, yes.
Yeye kuwa haangalii yale wewe umetenda. Biblia inasema ya kwamba naye hatuadhibu kulingana na yale tumefanya.
Oh, yes.
Nataka ulishike vizuri sana. Biblia inasema ya kwamba tukisema sisi si wenye dhambi twajidanganya.
Oh, yes.
Na ukweli hamo ndani yetu. Kama Mungu angekuadhibu kulingana na vile umekuwa ukiishi, nataka kukuambia kwamba haungekuwa hai.
Oh, yes.
Sababu zile dhambi umefanya ni nyingi zaidi.
Amen.
Lakini sababu ya upendo wa Mwenyezi Mungu, bado anakupatia nafasi.
Oh, yes. Yes.
Kitabu cha Petero wa tatu, Biblia inasema ya kwamba Second Peter chapter 3, the Bible says that the patience of God means salvation.
Yes.
So, the patience of God means salvation.
Yes.
Oh, hallelujah.
Amen.
Kukawia kwa Mwenyezi Mungu kabla haja kuadhibu si kumaanisha amesahau, si kumaanisha wewe si mwenye dhambi.
Hey. Yes. Hey.
Mungu kukawia kabla haja kuadhibu
Yes.
si kumaanisha amesahau, si kumaanisha yeye si mwenye dhambi, lakini amekupatia nafasi uweze kuungama dhambi zako.
Yes.
Amekupatia nafasi uweze kubadili mwenendo wako, uache maisha ya dhambi, umrudie Mwenyezi Mungu.
Yes. Hey. Oh, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kusemezana na wewe ili uweze kujua kwamba Baba wetu aliye mbinguni anakupenda zaidi, anakupenda zaidi ya vile unafikiria.
Yes.
Mpaka mwandishi wa Biblia akauliza swali, sababu aliangalia vile Mungu ana treat, vile Mungu mambo yale anafanyia watu wake, mpaka akashangaa. Biblia inauliza, kwani binadamu ni nani? Wewe huwa unamuwaza kila usiku.
Yes.
Ni swali mwandishi wa Biblia alikuwa anauliza Mwenyezi Mungu, kwani binadamu ni nani? Wewe huwa unamuwaza kila siku.
Oh, yes. Hey.
Mpaka Mungu akatengeneza njia ya vile tutakuwa tunawasiliana na yeye, akatupatia njia ya maombi.
Yes. Yes.
Yesu akasema baada ya kuishi kwa utakatifu, baada ya kuishi maisha ya kumcha Mungu, Yesu akasema ombeni na mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni na mtapata.
Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Hey. Amen.
Uaminifu wa Mwenyezi Mungu.
Oh, yes.
Haleluya!
Amen.
Baba yetu anaishi pale mbinguni,
Yes.
nasi tunaishi hapa duniani. Akatupatia njia ya kuwasiliana, the way of communication and means of communication, how we shall communicate with God.
Yes. Oh, yes.
Haleluya!
Amen.
Vile tunafaa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu ili tusione kama ako mbali nasi.
Yes. Oh, yes.
Mungu Akawafunza hivi, ombeni hivi: Baba wetu aliye mbinguni.
Mm.
Oh, haleluya!
Amen.
Mwenyezi Mungu ni baba wetu, usije ukasahau ama ukalia ama ukaishi bila tumaini.
Yes. Mm. Yes. Hey.
Usifadhaike moyoni, tuko na Baba mbinguni ambaye anatuwaza mawazo mazuri.
Yes. Mm. Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hata kama dhambi zako ni nyekundu, haleluya, anakuita, njoo tusemezane na wewe.
Mm. Amen. Yes. Uh-huh.
Ndivyo Baba yetu aliye mbinguni anasema.
Yes.
Tumekuja hapa tusemezane na wewe, tujikumbushe upendo wa Mwenyezi Mungu, yale Mungu anatuwaza.
Mm. Yes. Mm.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema ya kwamba sababu ametuwaza mawazo mazuri, mawazo ya kutupatia matumaini na maisha ya pale baadaye.
Yes. Mm. Mm-hmm.
Haleluya!
Amen.
Baada ya maisha hapa duniani, Mungu ametuandalia maisha mengine.
Yes.
Yesu akasema, nimeenda na mahali naenda mnapajua, na njia ya kwenda huko mnaijua.
Yes. Yes.
Oh, haleluya!
Amen.
Hatuko hapa duniani kama watu ambao hawana tumaini.
Yes.
Hatuko hapa duniani kama watu ambao hawana tumaini.
Uh-huh.
Tuko na Baba ambaye anatuwaza mawazo ama anatuwaza mawazo mazuri.
Yes.
Baba yetu aliye mbinguni anatupenda.
Mm. Yes.
Hey,
Hey.
tunaona kila siku anahakikisha umepata chakula na chakula ya kutosha.
Hey. Amen.
Haleluya!
Amen.
Na hata kama kunaweza kuwa na siku unaweza kosa chakula, si kumaanisha si mwaminifu.
Mm. Mm-hmm.
Yeye akatuambia tuombe hivi, na utupatie chakula ya kila siku.
Oh yes.
Wewe kile unafaa kufanya ni kuomba tu na uwe na imani.
Mm. Mm-hmm. Yes.
Weka imani yako ndani ya Mwenyezi Mungu, naye ni mwaminifu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nimekuja kusema na wewe ya kwamba Baba yetu aliye mbinguni anakupenda.
Uh-huh. Mm. Amen.
Yesu akasema hivi, tusifadhaike mioyoni mwetu, sababu tuko na Mwenyezi Mungu.
Yes. Mm. Yes.
Kile tunafaa kufanya ni kumfahamisha mahitaji yetu, na tufanye mahitaji yetu yajulikane na Mwenyezi Mungu kupitia maombi.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sijui kama siku ya leo umetafuta wakati utasemezana na Baba yetu aliye mbinguni.
Mm-hmm.
Biblia inasema ya kwamba yeye sikio lake huwa linategea wale waadilifu.
Yes.
Sikio la Mwenyezi Mungu akiwa katika kiti cha enzi, akiwa pale mbinguni, masikio yake ametegea maombi ya waadilifu.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Biblia inaona kitabu cha Yakobo, James chapter 4, Biblia inasema ya kwamba tunaona kuna wakati watu huwa naomba na wanakosa kujibiwa sababu ya dhambi.
Mm. Amen.
Dhambi ndio inafanya Mungu asisikie maombi yetu.
Yes.
Dhambi ndio huwa inazuia tusipate yale ambayo tungetaka katika haya maisha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kuna uzima wa milele ambao Mungu ameandaa. Yesu akasema, nimeenda ili mahali nipo nanyi niwe pale.
Yes.
Baada ya maisha hapa duniani kuna maisha mengine. Oh, haleluya!
Hey. Amen.
Kuna maisha mengine.
Yes.
Hey!
Hey.
Hebu sikia sauti ya Mungu.
Uh-huh.
Kuna maisha mengine.
Oh yes.
Baada ya maisha hapa duniani. Kuaga dunia ama kukufa sio mwisho wa kuishi.
Yes.
Yesu akasema, mahali nimeenda nanyi ningetaka nanyi muwe pale.
Yes.
Na ndivyo naona tumekuja hapa kukuambia kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na angetaka uishi na yeye hapa duniani, na baada ya kuaga huu ulimwengu angetaka upate uzima wa milele.
Oh yes. Amen. Oh yes.
Nilikuwa nawaza, nikajiuliza swali. Kuna wakati nilikuwa naona kama Adam kama alifanya dhambi kubwa sana wakati alidanganyika wakiwa na bibi yake, wakakula lile tunda ambao walikuwa wamekatazwa, lile tunda ambao walikuwa wameambiwa na msikule hili tunda, sababu mkikula mtakufa.
Yes. Yes. Yes.
Sijui kama wewe umejiuliza swali kama lile, kwa nini Adam akafanya dhambi? Pengine wewe ukasema ningekuwa Adam singekula lile tunda, ningekuwa Adam singekula lile tunda ili niishi milele na milele.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Wewe ndiye Adam wa leo.
Yes.
Sijui kama unajua hivyo. Wewe ndiye Adam wa siku ya leo.
Yes.
Hebu sikia sauti ya Mungu. Mungu anakuambia hivi, acha dhambi
Yes. Oh yes.
na utaishi.
Yes.
Acha dhambi na utaishi naye milele na milele.
Oh hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Ile ahadi Adam alikuwa amepatiwa, hata wewe umepatiwa.
Yes.
Wacha kuona kama Adam alimwasi Mwenyezi Mungu.
Yes.
Ni ukweli alimwasi Mwenyezi Mungu, naye atakufa. Wewe umepatiwa nafasi yako, utamwasi Mwenyezi Mungu ama utatii sauti yake?
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuona Adam kama alifanya dhambi zaidi, hata wewe umepatiwa nafasi kama hiyo ya Adam.
Oh yes.
Ukiishi maisha ya utakatifu, hata kama utakufa utaishi tena.
Yes. Yes. Hallelujah.
Lile tunda Adam alikuwa ameambiwa asikule, wewe utapatiwa ile nafasi ya kukula lile tunda.
Yes. Yes.
Katika kitabu cha Ufunuo Biblia inasema ya kwamba na tutapatiwa nafasi ya kukula matunda ya mti wa uzima. Haleluya!
Amen.
Kuna mambo mazuri, ndugu zangu, dada zangu, kuna mambo mazuri.
Yes.
Wacha kuona ile hali unaishi, kama unaishi hali ya maskini ama hali ya kugonjeka ama hali ya kuinukiwa, wacha kulalamika.
Yes. Yes.
Bwana Mungu anatupenda na anatuwaza mawazo mazuri.
Amen. Oh yes.
Sasa baada ya kujua hayo, sasa swali ni tunafaa kuishi maisha gani?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama wewe ulienda kanisani, na kama hakuenda ujue ulikosea. Tunafaa kuwa tunaenda kanisani.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba na tusiache ile desturi ya kuungana kama waumini.
Oh yes.
Ukipata mahali panahubiriwa, ni vyema ungane na wale watu wanahubiri.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyezi Mungu anatupenda sana na anatuwaza mawazo mazuri.
Yes.
Oh yes.
Baada ya maisha hapa duniani, ametuandalia maisha mengine, maisha ya kuishi naye milele na milele.
Yes. Amen.
Sasa hatufai kuishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Oh yes.
Ni vyema Kabla ya kuchukua hatua yoyote, ujiulize hili swali: hili jambo natenda litaboresha uhusiano wangu na Mwenyezi Mungu ama ni kudhoofisha?
Yes. Ndio, yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Tufanye mambo yale ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Oh yes.
Katika kitabu cha Efeso sura ya 5, Biblia inasema ya kwamba na mjaribu kujua yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ili hatua ama uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu uendelee kudumu.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Nilikuwa nawaza katika Biblia nikaona katika amri 10 katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 20, kuna amri ya Mwenyezi Mungu inasema hivi: na Mwenyezi Mungu atapeleka ghadhabu yake, ataadhibu wenye dhambi mpaka kizazi cha tatu na cha nne.
Yes. Hey.
Ataadhibu wenye dhambi mpaka kizazi cha tatu na cha nne, sababu ya uovu ya wazazi wao.
Yes. Uh-huh. Oh yes.
Kwa hivyo mzazi anaweza fanya watoto wake, anaweza fanya wajukuu wake, anaweza fanya vijukuu, haleluya, ziweze kuadhibiwa na Mwenyezi Mungu.
Yes. Uh-huh. Amen. Yes.
Pengine haujawahi fikiria mambo kama hayo. Yale maisha unaishi yanaweza fanya watu wengi waweze kulia ama waweze kuhuzunika ama waweze kutaabika kwa njia moja ama ile ingine.
Yes. Oh yes.
Vile vile dhambi ya Adamu ndio ilileta mauti katika hii dunia.
Uh-huh. Yes. Oh.
Vile unaona maisha ama vile tunaishi sio vile Mungu alikuwa amepanga.
Yes.
Mungu alikuwa amepanga tuweze kuishi naye milele na milele.
Oh yes.
Adamu akaambiwa usikule tunda la ule mti wa katikati, naye hakutilia maanani.
Yes.
Na sababu ya hayo kifo na dhambi zinakuja katika hii dunia.
Oh yes.
Sasa Mungu akaleta Yesu Kristo ili aturudishe ama aboreshe uhusiano wetu na yeye.
Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Na kuambia kwamba dhambi ya mtu mmoja, dhambi ya mtu mmoja, haleluya, dhambi ya mtu mmoja inaweza fanya watu wengi waweze kuumia.
Oh yes. Amen. Uh-huh. Oh yes.
Sasa kuna watu katika Biblia ambao walisikia sauti ya Mungu na wakaitilia maanani.
Uh-huh. Hey. Oh yes.
Hebu angalia zile ahadi Mungu alifanya nao.
Uh-huh.
Mfano wa kwanza tuchukue Adam. Adam yeye alifanya dhambi na sisi tukahesabiwa kuwa wenye dhambi, lakini Abraham yeye akachukua sauti ya Mungu.
Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Hebu angalia, yeye aliambiwa toka mahali ulipo uende mpaka mahali nitakuonyesha.
Oh yes.
Yeye akasikia sauti ya Mungu, akaacha yale alikuwa anapenda sana, akaacha ukoo wao, akaacha mambo makubwa, akatii sauti ya Mungu.
Oh yes. Uh-huh. Uh-huh. Oh yes.
Hata wakati aliambiwa toa mwana wake Isaac
Hey. Yes.
amtoe kama dhabihu ya kuteketezwa, alitii sauti ya Mungu.
Yes.
Baada ya kutii sauti ya Mungu, nataka uone mambo mazuri yale Mungu aliahidi Abraham.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba wale ambao watakubariki nitawabariki, wale ambao watakulaani nami nitawalaani.
Hey. Oh yes. Hey. Uh-huh.
Ahadi nyingine Mungu alimwambia Nitabariki dunia nzima.
Amen.
Hey, nitabariki ulimwengu mzima kupitia wewe.
Hey. Oh yes. Hey.
Hiyo ni ahadi Abraham alipatiwa baada ya kutii sauti ya Mungu.
Oh yes. Hey.
Tunaomba kusemezana na wewe ili ujue vile utakuwa naishi.
Oh yes.
Tusiishi kama watu ambao hawamjui Mungu. Tusiishi kama wapumbavu.
Oh yes.
Tusiishi kama watu hawana hekima.
Hey.
Haleluya.
Amen.
Abraham akatii sauti ya Mungu, naye Mungu akambariki.
Yes.
Kuna wakati aliambiwa atoka nje, kama utaweza kuhesabu nyota za mbinguni, ujue kizazi chako kitakuwa kingi namna hiyo.
Yes. Yes.
Ahadi baada ya kutii sauti ya Mungu.
Oh yes.
Pahali pengine Biblia inasema ya kwamba Mungu anapenda kutii sauti. Mungu anapenda yule ambaye anatii sauti yake kuliko dhabihu.
Oh yes.
Watu wa Mungu, najua tunasikia sauti ya Mungu, tuache dhambi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Pahali pengine Biblia inasema ya kwamba Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi.
Amen.
Mungu hangependa ukufe ukiwa mwenye dhambi.
Amen.
Mungu hapendezwi na maisha yako, vile unaishi kwa ukahaba, vile unaishi kwa usherati, vile unavuta bangi, vile unavuta sigara.
Amen. Hey. Oh yes.
Mungu hapendezwi na maisha yako.
Amen.
Inatubidi sasa tuache dhambi.
Yes.
Watu wa Mungu, hebu sikieni sauti ya Mungu. Mungu hajafurahia na vile tumekuwa tukiishi, sababu tumekuwa tukiishi kama watu ambao hawamjui Mungu.
Yes. Hey. Oh yes.
Kitabu cha Efeso kinasema ya kwamba na msiishi kama watu hawamjui Mungu, sababu watu wale wanamjua Mungu wanajulikana kwa matendo yao.
Yes. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile watu wa Mungu wanavalia mavazi ya ambayo yako na nidhamu, mavazi ya kuheshimika,
Yes.
sababu mavazi ambayo wanavalia ni ya kuwakilisha ufalme wa mbinguni. Haleluya!
Amen.
Siku hizi naona tumekuwa na ile tabia ya kuvalia mavazi ambayo haina nidhamu, mavazi ya kuaibisha jina la Mwenyezi Mungu, mavazi ya kuaibisha kanisa la Kristo,
Yes. Oh yes. Yes.
wanaume kushuka nywele.
Yes.
Haya si hayo tulifunzwa. Haleluya!
Amen.
Wanaume wanyoe nywele zao, waache kushuka nywele.
Yes. Yes.
Wanaume wenzangu, wanaume wenzangu, sikieni sauti ya Mungu.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba hata maumbile, haleluya, yanasema ya kwamba ni aibu,
Amen. Yes.
ni aibu mwanaume kushuka nywele, ni aibu mwanaume kuwa na nywele ndefu.
Yes. Hey. Yes.
Haleluya!
Amen.
Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu anatupenda na hangetaka atuadhibu.
Yes. Oh yes.
Unaona yale maisha ulikuwa unaishi, ulikuwa unaishi maisha ya dhambi, lakini bado uko hai,
Yes. Yes. Hey.
sababu Mungu amekupatia nafasi uweze kutubu, uweze kubadili mwenendo wako, uache maisha ya dhambi, uishi maisha ya utakatifu.
Yes. Yes. Hey. Yes. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Tuishi maisha ya utakatifu, sababu naye Mungu ni mtakatifu.
Oh yes. Amen.
Kitabu cha First John, Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mwangaza na ndani yake hakuna giza lolote.
Yes. Hey.
Hey, Mwenyezi Mungu ni mwangaza Na ndani yake hakuna giza lolote.
Hey. Oh Amen.
Tuache maisha ya dhambi.
Yes.
Kama kuna jambo ulikuwa unaishi ya dhambi, kama kuna dhambi yoyote ulikuwa unafanya, unafaa uachane nayo, uvalie mavazi mazuri.
Hey. Yes. Hey. Yes. Hey.
Haleluya!
Amen.
Uache wivu, uache ukahaba, uache kuinukia wale wengine, uache sigara, uache bangi, uache uovu,
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
umrudie Mwenyezi Mungu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Sababu Mungu ni mtakatifu.
Yes.
Yesu akasema maneno ambayo tunafaa kuyatilia maanani sana.
Uh-huh.
Mathayo 6, Mathayo 6, Matthew chapter 6 verse 24.
Yes. Hey. Yes.
Mathayo 6 mstari wa 24. Yesu akasema hatuwezi watumikia mabwana wawili mara moja.
Uh-huh. Yes.
Watumishi wa Mungu, hatuwezi watumikia mabwana wawili.
Oh yes.
Ni lazima upende mmoja, uchukie yule mwingine.
Oh yes.
Yesu akasema hatuwezi tumikia Mwenyezi Mungu na mali ama pesa.
Uh-huh. Uh-huh.
Hatuwezi tumikia Mwenyezi Mungu na pia tutumikie pesa.
Yes. Yes.
Ni lazima tukie moja.
Hey.
Kama ni Mwenyezi Mungu, uishi maisha ya utakatifu.
Uh-huh. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sababu pesa ndiyo chanzo cha uovu wote.
Oh yes.
Pesa, ulafi wa pesa, ulafi wa mali hapa duniani
Uh-huh.
ndiyo chanzo cha uovu wote.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona watu wanavalia mavazi mabaya ili wapendwe na watu wale wengine.
Yes. Hey.
Tunaona watu sababu ya kupenda pesa mpaka wanaua, wanaua wenzao, wengine wanaua mpaka wazazi wao ili wapate pesa.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Hatuwezi tumikia Mwenyezi Mungu na pia tutumikie mali ama tupendeze miili yetu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yakobo 4, James chapter 4, Biblia inasema ya kwamba kwani hamjui, hiyo ni swali, kwani hamjui kupenda ulimwengu huu ni kuwa adui wa Mwenyezi Mungu? Haleluya.
Amen.
Kwani hamjui kuwa rafiki wa ulimwengu huu, kupenda mali ya ulimwengu huu ni kuwa adui wa Mungu?
Yes. Hey. Uh-huh. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na ndipo Yesu akasema ya kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni, tafuteni ufalme wa mbinguni na utakatifu wa Mwenyezi Mungu.
Yes. Oh yes. Hey.
Hey!
Hey.
Hiyo ndio njia ambayo tunafaa kupitia.
Oh yes.
Hiyo ndio njia ambayo tunafaa kufuata, kutafuta utakatifu wa Mwenyezi Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Ili tupate baraka za Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Yesu akasema ya kwamba tutafute ufalme wa Mungu kwanza
Oh yes.
na utakatifu wa Mwenyezi Mungu, na yale mengine kama ni pesa, Mungu atatuzidishia.
Yes. Yes.
Kama ni furaha, kama ni amani, kama ni maisha marefu, kama ni afya bora.
Hey. Hey. Uh-huh. Uh-huh.
Haleluya!
Amen.
Yale mambo yote ambayo tunatamani tukiwa hapa duniani tutazidishiwa baada ya kuishi maisha ya utakatifu.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Watu wa Mungu, tuangalie.
Vile tunaishi, tusiishi kama watu ambao hawamjui Mwenyezi Mungu, tuishi maisha ya utakatifu.
Yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya!
Amen.
Kitabu cha First John chapter 2 verse 15, Biblia inasema ya kwamba yule ambaye anapenda mambo ya ulimwengu huu, yule ambaye anapenda anasa, yule ambaye anaishi kufuatana na tamaa za ulimwengu huu, upendo wa Mwenyezi Mungu hauwezi kuwa naye.
Hey. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Haleluya!
Amen.
Ndugu zangu, dada zangu, tumekuja kuwakumbusha kwamba Mungu anatupenda na angetaka baada ya maisha hapa duniani tupate uzima wa milele.
Amen. Oh yes.
Hebu tusikie sauti ya Mungu, tujue vile tunafaa kuishi, tuishi maisha ya mtakatifu.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Najua tumehubiriwa sana kutoka tukiwa watoto wadogo, bado tulikuwa tunahubiriwa, na hata saa hii bado injili inahubiriwa.
Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Tutilie maanani yale ambayo tumehubiriwa, yale ambayo Mungu ametufunza, tuyatilie maanani.
Oh yes. Hey. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Na Biblia inasema ya kwamba wale ambao walimkataa Mungu, walimkataa kwa mzaha, naye atawakataa hivyo hivyo.
Yes. Uh-huh. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Yesu akasema wale ambao waliaitikia jina ama neno la Mwenyezi Mungu, hivyo ndivyo naye atawakataa mbele ya malaika.
Yes. Uh-huh. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Sasa tumeishi maisha ama tunaishi maisha ya anasa kwa muda mrefu,
Yes. Hey.
na wasii, ndugu zangu, dada zangu, haya maisha na yatutoshe, tutosheke na haya maisha ya anasa ambayo tunaishi,
Hey. Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
haya maisha ya kumkasirikia Mwenyezi Mungu na yafike mwisho.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kutoka siku ya leo tuishi maisha ya kumcha Mwenyezi Mungu, tuishi maisha mazuri, maisha ya utakatifu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kabla ya kufanya jambo lolote, ujue wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Amen. Hey.
Wacha kukasirisha Mwenyezi Mungu, wacha kuaibisha kanisa la Kristo.
Oh yes. Uh-huh. Oh yes.
Kama ulikuwa unavalia tu mavazi tubaya, mavazi ya aibu, enda uchome.
Hey. Uh-huh. Yes.
Eh,
Hey.
kama wewe ni mwanaume na umeshuka nywele, enda unyoe, hata ni aibu.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Haleluya!
Amen.
Ni aibu
Yes.
mwanaume kwenda salon, ni aibu.
Uh-huh. Oh yes.
Ati unaenda pale kushukwa nywele, ni aibu.
Mm-hmm. Amen.
Wewe ni mtu wa Mungu, kaa kama mtu wa Mungu, valia mavazi mazuri, sababu wewe ni mwana wa Mungu.
Yes. Uh-huh. Yes. Aha.
Haleluya!
Amen.
Kuna mambo mazuri Baba yetu aliye mbinguni ametuwaza, na tunaona Yesu akaenda ili kutuandalia mahali, ili mahali alipo nasi tuwe pale.
Oh yes. Uh-huh. Yes.
Biblia inasema ya kwamba wakati wowote tarumbeta inaweza pulizwa, naye Yesu ashuke kutoka mawinguni.
Amen. Oh yes.
Haleluya!
Amen.
Atuchukue, atupeleke mahali ametuandalia.
Mm-hmm. Oh yes.
Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na mbingu mpya na dunia mpya, kutakuwa na Yerusalemu mpya.
Uh-huh. Hey. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hakutakuwa na kifo, hakutakuwa na mauti, hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na kilio.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunadanganyika?
Hey.
Tumeshuhudia ambayo tumezika.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Hata wengine saa hii kuna bado watu wamekufa, wengine wako mochari, hawajazikwa. Hiyo ni ishara ya kuambia kwamba hatuko hapa duniani kuishi milele na milele. Sasa kwa nini tunadanganyika hapa duniani? Sisi ni wapita njia. Kuna mahali Mungu ametuandalia uzima wa milele.
Amen.
Hey!
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uzima wa milele Mwenyezi Mungu ametuandalia, na mimi singetaka mimi nipoteze.
Oh yes. Hey.